Jambo watazamaji wote, leo tuko maeneo ya Nundu, tumetoka Baraka, tumetembelea Nundu kwenye msiba. Msiba ni wa nani? Msiba ni wa presida wetu wa Fizi Empire, anaitwa DMS, ambaye anashirikisha wasanii kwa kutoa misaada nyingi na ni mtu ambaye anatoa sapoti kubwa kwa Fizi yote mzima, kwa wasanii wote wa Fizi wanamfahamu. TMT Official TV imekuja kumpatia mkono wa makiwa kwa kumpa pole kwa kuuguza na kufikia mpaka kufa kwa tate yake. So tumekuja leo na tumefurahi, tumekutanana naye na mtapata kufuatilia vipindi vyote gisi tutakavyomhoji, tutaongea naye. Kuwa nasi kwa muda huu. Jambo ndugu mtazamaji wa TMT Official TV, uko pamoja na mimi Justine Amnazo. Leo tuko Nundu, tuko kwenye msiba na tuko na presida wetu wa Fizi Empire. Sasa tumekutanana naye tupate kupiga story mbili tatu, tupate kujua lengo ni nini amefika hapa Nundu. Jambo kaka.
Ya, nakoje?
Salama kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Ya, mi wengi wananifahamu kama vile Eloge. Eloge ni jina langu la kuzaliwa, lakini mitaani sana na watu wengine kwenye masuala ya burudani na muziki wananifahamu kama vile DMS.
Okay, sasa leo tuko hapa kwenye msiba, hatujui nani amefariki.
Ya, mtu ambaye amefariki ni bibi yangu mzaa mama yangu, yani tuseme ni tate yangu ndo alifariki.
Tate yako mzaa mama yako. Na amefariki na ugonjwa gani?
Ya, tate yangu kusema kweli, tangu mimi nimekuwa tate yangu nilikuwa sijamuwahi kuona na umwaumwa sana, lakini kipindi cha mwisho hapa ni tangu naweza sema kama tangu mwezi wa kwanza ndo alikuwa kwa mdhaifu. Kienda Uvira na mkutano yuko kwenye hali dhaifu. Hata kipindi mimi nimetoka na nilikuwa Tanzania narudi, nikashuka Baraka, nimemwacha kweli yuko kwenye hali ya udhaifu sana, na kwanza nasema ameugua, amehangaika muda wa kutosha sana, na imefikia mpaka tarehe 15 Mungu akafanya kazi yake.
Tunakupa pole kwa sababu umeuguza tate muda wa siku nyingi, na tena tunamwombea Mungu amlaze mahali pema. So huyo tate aliumwa muda mrefu, alisumbuliwa na nini hasa?
Ya, kusema kweli mimi sio mganga sana, siwaki na materme za kinganga kama wanasema haya, lakini najua kuna kipindi walimpeleka Panzi, Bukavu kwa Mukwege, alienda Burundi, alikuwa sana kwa hospitali General, yani walimpeleka kwenye hospitali mpana, hata kipindi alimpeleka Dar es Salaam, lakini ni hivyo. Mimi sielewaki sana materme, lakini kipindi tulikuwa tuko tunaishi naye, kuna siku alikuwa anatuambia hapa kuna uma hapa chini ya mbavu. Kila siku ukienda naye anasema hapa nauma, hapa nauma, hapa nauma, lakini sasa siku za mwisho ndio imekuja kuzidisha sana.
Sasa tumeona wamemleta hapa Nundu na ni mtu ambaye amefia Uvira. Kwa nini wamekuja kumzika Nundu?
Ya, mimi niseme kwanza gisi mimi hata kwanza Nundu ika tuko kwenye kanisa la Methodiste. Babu yangu ambaye alikuwa ni mume wake ameshafariki, alifariki mu 2012, ilikuwa ni mu janvier, ndo mwanzilishi wa ile kanisa la Methodiste hapa Nundu.
Na kipindi mama zangu wanazaliwa wengi walikuwa wanaishi hapa. So tuseme kabla ya vita hapa ndo ilikuwa kwake. Lakini wanarudi ndo akakuwa Uvira, lakini hapa ndo sehemu ambapo hata mume wake kuna pale ambapo wamezika pembeni ndo mume wake naye amezikwa. Ndo wakaamua basi kusema wamlete karibu na mume wake.
Mume wake alikuwa anaitwa nani?
Mume wake alikuwa anamuita Imata Sadok, ndio ilikuwa jina la mume wake. Tuelewesho unaweza ukaniita DMS kwa mwenye masuala sana ya muziki.
Sasa mbona kwa nini jina lako hata hakuna hata chembe chembe ya jina la babu?
Mimi hakuna jina la babu na mimi sio, ni ujombani. Unaelewa Wabembe, mtoto anakuwaga wa baba, so jina ni kwa baba. Lakini mimi mtoto ambaye nimekulia sana ujombani. Ya, tukienda kwenye ujombani, tukisema katika Wayukulu kwenye upande wa kina mama wa wanawake, mimi ndo Mwikulu wa kwanza.
Oh, kumbe ni ujombani ndio maana hauna chembe chembe la jina la babu.
Yeah. Ya, ni ujombani. Sina chembe chembe la jina la kule kabisa. Lakini hapa hapa Nundu na mimi ndo nimezaliwa. Nimezaliwa ujombani hapa hapa Nundu. Yeah.
Tumefurahi sana. Nini utakaoambia watu neno la mwisho mwisho?
Ya kwanza niseme wanasemaga msiba, msiba ni hivyo, hakuna mtu anakuwa anapangilia. Wao wanasemaga utaruki usailo, hakuna mtu anakuwa anapanga msiba utakuwaje, lakini naweza nikasema nashukuru sana mandugu marafiki ambao wametupatia moyo katika kipindi kigumu. TMT vile vile umetoka Baraka mpaka hapa kwenye mazishi, naweza nikasema asante sana.
Na sisi tumesema asante.
Mungu awabariki sana.
Asante. Tumefurahi kwa sababu mmekuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho na tumefunga kipindi chetu. Ni TMT Official TV, tumefunga kipindi chetu. Mbele ya kamera ni Justine Amnazo, unaweza kaniita hivyo, na nyuma ya kamera ni Bwana Wilson. Karibu sana kwa kufuatilia vipindi vyetu. Usisahau ku like, ku comment, ku share na watu wengine na kusubscribe kwenye akaunti yetu. Tunasema ni TMT Official TV. Karibu sana.